Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mchezo kama mchezo ulikuwa mchezo mzuri tu, pamoja na kwamba ulikuwa una ushindani kivile, kwa sababu Simba alishapata ubingwa na sisi tulishakata tamaa tena mashindano kuona kwamba haiwezekani, yani kubaki daraja sawa sana tembo kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa hiyo game imemalizika kwa sare, tunashukuru Mungu kwa hichi tulichokipata.
Unafikiri timu yako ilipotea wapi ukitazama safari ya msimu mzima?
Safari kama safari ilikuwa na mikwaruzo mengi tokea mwanzo, tulijaribu kusema kama unavyoona watu tuliomaliza ligi, kikosi cha kwanza chote kiliondoka mapema tu, watu waliondoka. Kwa maana hiyo unapoondokewa na watu takribani 10 huwezi kufanya vizuri kwenye mashindano na haswa katika ligi.
Kuondoka kwa wale wachezaji ambao walikuwa wanaunda, walio wengi walikuwa wanapata nafasi kwenye timu kuliathiri namna gani timu?
Kumeathiri kiasi kikubwa timu yote inapoondokewa na wachezaji wanne tu, sio 10, wachezaji wanne au wawili tu inakuwa imegharimu, kwa sababu tuliwasajili kwa maana kabisa kuona kwamba huyu atakava kwenye position hii na kwenye position hii. Lakini kutokana na matatizo ya klabu yetu, matatizo ya kiuchumi ndio yametugharimu mpaka wachezaji wanakuondoka.
Labda baada ya hapa sasa mikakati yenu ni nini hasa?
Hilo liko juu ya viongozi, kwa sababu mimi shughuli yangu nadhani imemalizika leo na nadhani mkataba wangu unamalizika baada ya mwezi huu. Kwa hiyo nitajua kitakachoendelea hapo mbele.
Tutarajia kukuona tena hapa msimu ujao ukiwa kwenye ligi daraja ya kwanza?
Itategemea, kwa sababu ni masuala ya contract, sababu mimi kama mwalimu nimefanya vibaya, kwa hiyo sina mategemeo ya kubaki MAJIMAJI, kwa sababu kama reality wanaangalia wanaona kabisa mimi nimefanya vibaya. Kwa hiyo kubaki hapa nadhani itakuwa iko nafasi ndogo sana.
Hauoni kwamba kutokana na timu kuparaganyika mara kwa mara, kufanya vibaya kwako hakukuwa kwa sababu ya kiufundi?
Ni kweli vyote vinawezekana, lakini huwezi kumueleza kila mtu akakuelewa. Huwezi kumueleza kila mtu akakuelewa, lakini kwenye reality timu hii hata angekuja kufundisha Mourinho ingeshuka daraja tu kwa jinsi tulivyokuwa tunaenda, kwa sababu kama unakumbuka kabla hatujaanza ligi tulikuwa tunacheza trial match na Njombe Mji hapa, wachezaji wakagoma, mechi tukacheza saa 11:30. Tokea pale timu yetu haijakaa sawa mpaka mwisho tunamaliza mashindano.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.